Hivi mnajua kwa nini sasa hivi wanaume wakioa wanakufa? Yaani sasa hivi kumekuwa na tabia moja. Mwanaume akioa tu, wasipokufa yeye na bibi harusi, basi anakufa yule mwanaume mmoja. Hivi mnajua kwa nini wanakufa? Naambia sababu leo. Wanaume wengi, kuna mabinti mnaanza nao kwenye maisha, mnawachezea, mnawachezea mpaka mnawazalisha. Alafu inafika hatua unakutana mwanamke mwingine miezi hii unamuoa. Yule ambaye ulikuwa unacheza naye miaka mitatu, miaka minne unamwacha. Kirahisi rahisi tu, yani hivi tu kirahisi rahisi unamwacha. Yaani sijui akili wanaume huaga tunafikiria nini? Yaani hivi mtoto wa mtu mpo tu kwenye uchumba. Useme labda ulikuwa una hela, labda akatamani kakuzalia kwa sababu una hela, hela zenyewe huna. Lakini mtoto wa watu kazaa na wewe ukiwa hivyo hivyo maskini. Kakuzalia, wewe huoni kwamba anakupenda kiasi gani? Wanawake wanapenda nyie, kuna wanawake wanapenda. Ni kweli kuna wanawake matapeli sikatai, lakini kuna wanawake wanapenda. Wewe ni maskini lakini mwanamke kaamua kukuzalia wewe na hujamuoa. Useme labda akapenda hela zangu kanizalia labda kwa sababu niko na pesa. Hapana. Lakini kazaa huku wewe ukiwa huna hela. Wewe huoni anakupenda kiasi gani? Lakini umemchezea mtoto wa watu, alafu miaka minne, miaka mitatu au miwili unamwacha. Alafu unakutana na mwanamke mwingine mwezi mmoja au miezi miwili unamuoa. Kwa hiyo nafikiria yani unachukua tu atanyamaza tu kirahisi rahisi tumeachana. Hawezi kukaa kimya, lazima kuna jambo litatokea. Na tutakufa sana wanaume wa namna hii. Tutakufa, mimi naambia ukweli. Yaani umchezee mtoto wa mtu alafu ifike hatua muache. Wanawake wana roho mbaya, sema nyinyi hamjui tu. Mtakufa. Kwanza hata asipokuloga hiyo ndoa yenyewe haiwezi kudumu, kwa sababu haiwezekani umchezee mtoto wa mtu aanze kunungunika kila siku ananungunika juu yako wewe, alafu ile ndoa idumu. Mandoa hayadumu sasa hivi kwa sababu kuna wanaume mnayavuruga kabla ya kuoa. Mnazalisha watoto wa watu alafu eti unawaacha unaenda kuoa mwanamke mwingine. Wewe unafikiri hiyo ndoa itabaki salama? Lazima timbwili litokee. Kuna wanaume wengine tuko kwenye ndoa. Haya, mwanaume upo kwenye ndoa, lakini kila siku unatoka ndani ya ndoa, kila siku mkeo anakuambia hivi, mume wangu, mbona unanichiti? Unakuwa mkali mkali tu. Anakuambia mume wangu usinichiti, mbona mimi nakupenda, mbona mimi nimetulia. Wewe ni mbishi, uelewi, usikii, unachiti na umeoa. Sikiza nikwambie blaza, mwanamke anavumilia, unamkosea, anavumilia, unamkosea, anavumilia, unamkosea, anavumilia. Akija kusema nimechoka, blaza, ni amechoka kweli. Yaani hiyo ngoma hata uje useme mimi sasa hivi nimeacha umalaya, nimeamua kutulia na wewe mke wangu. Hiyo ngoma huwezi kuireverse irudi nyuma. Yaani mwanamke akisema nimechoka ni amechoka. Na mwanamke akishakwambia hiyo kauli ya kwamba nimechoka, sikutaki, sikupendi, tuachane. Wewe ukaendelea kumng'ang'ania, unambembeleza bembeleza. Blaza, mwanamke akitoaga maamuzi na ametoa waga apindishi. Ukimng'ang'ania huyo mwanamke kwenye maisha yako anakuua. Tulieni kwenye ndoa zenu, mtakufa sana. Wewe uone wewe mwenyewe duniani makaburi ya wanaume ndo mengi kuliko ya wanawake. Kwa sababu wanaume mna tamaa sana. Uko ndani ya ndoa lakini unatoka, mkeo anakuambia, "Hem, tulia baba fulani." Husikii. Na mke wako ndo anakupikia na kufulia, ana uwezo wa kufanya chochote anachotaka. Kuku wa kwako manati ya nini? Ataingia tu, unammaliza. Wewe roho yako imeshikiliwa na watu wawili. Mchepuko kaishika roho yako kule. Unalala kwake, unakula kwake, ana shawa zako unaziacha huko. Anakuloga mchepuko. Na mkeo naye kashika roho yako na yeye pia. Ana uwezo wa kufanya chochote. Mchepuko ana uwezo wa kufanya chochote, mkeo ana uwezo wa kufanya chochote. Na mchepuko na yeye hataki uende kwa mke wako. Anataka ubaki na yeye. Ukileta dharau anakulipua. Uichukie familia na mkeo. Na mkeo naye hataki uende kwa mchepuko, na yeye anakuloga. Ndio maana tunakufa. Tupunguzeni tamaa tukiingia kwenye ndoa, tuwapende wake zetu. Punguzeni umalaya. Hauwezi ukamzalisha mtoto wa mtu ukamwacha afu akakaa kimya. Utalogwa tu. Ndio maana wanaume tunakufa sana siku hizi. Tunakufa kwa sababu tunachezea mioyo ya mabinti ya watu na tutakufa. Shamba, ukioa mwanamke ukimpenda tulia. Mtakufa sana na umalaya mlionao. Shamba wakubwa ni pumbavu.